J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Huko kwenye mitandao ya kijamii mambo ya soka kumelipuka ile vibaya baada ya kocha Abdelhak Benchikha kufikia makubaliano na klabu ya Simba Sports Club siku ya leo kuondoka. Mjadala umekuwa mkubwa sana, lakini pointi ya msingi mimi nitakuwa napita na baadhi ya maoni ya watu mashuhuri kwenye soka la hapa Tanzania. Pointi ya msingi, endelea kuwa nami, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa kulikuwa na taarifa ambayo imetoka hivi punde jioni hii kuhusu taarifa kwa umma. Klabu ya Simba kupitia platforms zao wameposti kuachana na kocha Abdelhak Benchikha. Taarifa hiyo ilikuwa inasema kwamba uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba kati ya kocha wetu mkuu Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili Kamal Bujunan na Farid Zemait. Mwalimu Benchikha ameomba kuvunja mkataba wake kutokana na matatizo ya kifamilia yanayomkabili nyumbani kwao Algeria. Mwalimu Abdelhak Benchikha ameueleza uongozi wa Simba kuwa anauguliwa na mke wake, hivyo anahitaji muda kuwa karibu naye na kumuuguza. Kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hilo, uongozi umeridhia ombi la mwalimu Abdelhak Benchikha. Uongozi wa klabu ya Simba tunamshukuru mwalimu Abdelhak Benchikha kwa kipindi chote alichotumikia ndani ya timu yetu, na tunamtakia kila laheri na tunamwombea mkewe apate afya njema. Wakati huo huo, uongozi wa klabu ya Simba umemteua mwalimu Juma Mgunda kukiongoza kikosi akisaidiwa na Selemani Matola hadi hapo bodi ya wakurugenzi itakapotoa uamuzi mwingine. Mwalimu Juma Mgunda ataanza kazi katika mchezo wa ligi kuu wa NBC dhidi ya Namungo FC utakaochezwa Aprili 30 Ruangwa mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba leo Aprili 28, 2024. Sasa baada ya taarifa hiyo, maoni yamekuwa ni mengi sana. Kuna baadhi ya watu wakisema kwamba kwanza Simba waimarishe timu, kuna wengine wakawa wanasema kwamba inabidi Simba wafanye mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi, wengine uongozi, kila mtu akizungumza cha kwake. Lakini upande wa Young Africans pia kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa wakikomenti. Mbali na mashabiki wakiachana nao, afisa habari wao Ali Kamwe ameposti kwa kucheka sana kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Ali Kamwe, akihoji pia kutokana na taarifa hiyo ambayo Simba wameitoa. Ina maana Ali Kamwe ameisoma vizuri sana akisema, kwa hiyo na makocha wasaidizi nao wameondoka kwenda kusaidia kumuuguza shemeji yao. Yaani kwa hiyo na makocha wasaidizi nao wameondoka kwenda kusaidia kumuuguza shemeji wao. Uamuzi mzuri sana huu mai wetu, mwakani tena, akiwa anacheka sana Ali Kamwe. Ina maana hii taarifa ya Simba Sports Club Ali Kamwe ameisoma vizuri sana katika hii paragraph ya kwanza ambayo inasema uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba kati yetu na kocha mkuu Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili Kamel Bujanan na Farid Zemet. Hao ndio wasaidizi wake, ambapo Ali Kamwe anahoji. Una majibu gani ya kumpa Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans, kwa hiki ambacho anakiuliza? Kama kocha mkuu ameondoka na wasaidizi wake kwa nini wameondoka? Lakini kama walikuja wote, kwani kuna ubaya kuondoka? Si ndio makubaliano labda ilikuwa hivyo kwenye mkataba kwamba Abdelhak Benchikha anakuja na wasaidizi wake. Kwa hiyo kama kocha mkuu anaondoka na wasaidizi wake, si wanasepa? Au hii imekaaje? Hebu niachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe. Tusaidiane hapa. Ali Kamwe kitu ambacho anauliza, kulikuwa na ulazima wa wasaidizi wake pia kuondoka? Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Sullivan Provost Boys Secondary School wanatoa michepuo ya science.
Biashara na sanaa, lakini pia wana walimu wenye weledi mkubwa katika ufundishaji wa masomo hayo na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri au matokeo mazuri kwa vidato vyote kuanzia cha kwanza mpaka cha nne. Hususan wanafunzi wa kidato cha nne kila mwaka wanapata alama nzuri wote ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha tano. Sullivan Provost Boys Secondary School wanatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.